Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Tanasha Donna Oketch bwana.
Ya Mama NJ.
Mama NJ. E bwana, kitu ambacho kimetokea hapa ni kwamba Juma Lokole inaonekana sasa hivi yeye ni timu Tanasha mwanzo mwisho. Au ni mtu ambaye anagawa sifa kwa Tanasha mwanzo mwisho.
Kutoka sasa hivi kidogo anamsifia sana.
Ni timu Tanasha au ni mtu ambaye anatoa sifa nyingi kwa Tanasha?
Ye, labda naye atasema kama kwa Zari alivyosema kwamba ni shemeji yake, kwa hiyo hana timu. Kwa akiwa shemeji maana yake mambo ya utimu anapiga pembeni, lakini kama angekuwa sio shemeji yake basi anakuwa ni timu fulani, timu Tanasha, lakini kwa sababu ni shemeji yake inatosha kuwa shemeji tu. Kwa hiyo yeye ni shemeji yake, ameamua kuwa anamsifia kama ilivyokuwa anamsifia Zari the Boss Lady kipindi kile alipokuwa hajaja Bongo, na baada ya kutoka Bongo ndo ikajulikana ana mahusiano mapya. Juma Lokole akaanza kujitoa, akawa ni nyoka anajimenya gamba, akasema naenda kuwa sasa Juma Lokole mpya nje ya Zari the Boss Lady. Unaona, kwa sasa hivi Tanasha ndo kidogo anakuwa anasifiwa sana, zile sifa ambazo tulikuwa tunaziona kwa Zari the Boss Lady zimesharudi kwa Tanasha Donna Oketch.
Sifa zote za Zari zimesharudi kwa Tanasha.
Alizokuwa anasifiwa zimerudi kwa Tanasha.
E bwana, Tanasha jana aliweza kuposti hapa video ambayo inaonyesha biriani.
Anafanya maandalizi, anapika.
Anafanya anapika au kimeshaiva?
Sio kwa na si ndo anapakua sijui.
Ilikuwa imeshaiva hii.
Okay.
Naona alikuwa anaipakua.
Okay.
Na au sio? Sasa hapa Juma Lokole akaja akaposti hiyo video, anakuja na kusema kwamba nikiwaambiaga muwe waelewa please. Nikiwaambiaga muwe waelewa please.
Waelewa.
Na hii hapa anaongea hivyo baada ya kuposti hiyo video hiyo ambayo unaiona hapo. Akasema hakuna mwanamke wa kumshinda Tanasha kupika kwa sasa Afrika nzima.
Juma, kwa hivi Afrika gani anachukulia kama ni mtaa sijui.
Afrika Juma Lokole ni ndogo.
Au anachukulia labda ni kama mtaa hata nyumba 15 ndo Afrika imekamilika. Au anachukulia Afrika ni kama Dar es Salaam, kwa sababu hata kuna watu unajua wampiga hotel management wana taaluma kupika. Watu wanapika vyakula wanasema da, huyu mdada ni hatari au jamani hatari.
Anasema hivi, nikiwaambiaga muwe mnaelewa please. Hakuna mwanamke anayemshinda Tanasha kupika kwa sasa Afrika nzima. Ona biliani hilo linapotoka. Tazama biliani linapotoka.
Juma linapotoka anapoambia kwamba na Tanasha anajua kupika kuliko wanawake wote.
Hivi sasa alisema hiyo sifa hata na kwa Zari pia.
Zari shamwambia anajua kipindi kile amekuja akawa anapika, alipokuja kwa Mondi akaonekana
Akasema Zari jikoni aga ni moto.
akasema kwamba wakina Isma akasema hivi, ninachompendea Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye amefika tu akaangalia kwenye makabati akakuta kuna vyakula kuna nini, akasema twende sokoni tukemee. Unaona, kwa ni mwanamke ambaye anajua kupika nini nini, achana wale wanawake wa vichipsi. Ndio watu wakaanza kusema vichipsi basi ni Tanasha. Si nini nini vichipsi ni Tanasha. Lakini sasa hivi wakina Juma Lokole wakaanza kumsifia mwanamke anajua kupika, mwanamke jiko, mwanamke. Lakini sasa hivi sifa zimerudi kwa Tanasha Donna Oketch, ni mwanamke anajua kupika Afrika nzima.
Ndio maana kweli wanasema kwamba ukisifiwa na Juma Lokole bwana usiji.
Usijidai kwamba mimi ni hatari sana hadi Juma Lokole ananikubali. Kwa hata hao pia ambao wanasifiwa wanajua kwamba Juma Lokole huwa ni mnafiki. Yaani sifa zake ni za uongo, sifa zake sio za ukweli. Kwa maana yake hamaanishi anachokiongea. Oh, leo anakuponda kesho anakusifia ni mzuri Afrika nzima. Huyu si nini kesho anaponda afu unajua kupika. Chapati zake mara hajui kupika huyu mwanamke wanapiga hivi mayai mayai, kesho unasifiwa ni mpishi Afrika nzima. Jamani, Juma Lokole. Alafu na yeye mdada unasifiwa na Juma Lokole anajidai. Mimi Juma Lokole kanisifia, utajuta.
Sasa hapa baada ya kuandika hivyo, huyu hapa anasema kwamba mimi nilijua ni vifinyofinyo.
Biliani hiyo.
Biliani hiyo. Kwa sababu kwamba hata mimi aisee, kwa sababu kwamba kitambo huo msemo. Kwa sababu kwamba hata mimi aisee, kwa sababu kwamba hadi mimi nilizani hivyo. Kwa sababu kwamba pumbavu zako kabisa. Kwa sababu kwamba vile hakuna mtu wa kushindana na Juma unafiki. Kwamba vile hakuna mtu wa kushindana na Juma kwa unafiki.
Kwa Juma kwa unafiki anaongoza. Ni kichwa, ni kabali yao.
Anaweza anasema kama nimecheka kwa nguvu, yani Juma kama changia popote.
Hizo michezo za watoto, changia popote unapiga yoyote.
Hatari sana. Juma yupo pote pote.
Sasa kwamba nimecheka kwa nguvu, Juma haeleweki kama ushuzi.
Haeleweki.
Kwa sababu kwamba Mungu nifundishe kunyamaza mimi.
Ni hatari sana.
Huyu Mungu amfundishe kunyamaza, manake anataka kutupa dongo
Hataki kutoa neno, yani ni nyamaze tu. Maana alikuwa anataka labda mlipue Juma Lokole. Lakini amua tu huenda akabidi Mungu nifundishe kunyamaza.
au alikuwa anataka kumlipua Tanasha labda. Kwamba ndio umeongea. Kwa sababu kwamba ongea tu, hamna kunyamaza forever.
Tusiongee sana.
Kwa sababu kwamba sema tu usije umwa mdomo. Kwa sababu kwamba nyamaza tu dada, sasa tutafanyaje aise? Kwa sababu kwamba pamoja na kujua kote lakini kaachwa.
Pamoja na ufundi wake wa kupika Afrika nzima, lakini Mondi walikuja wakachana. Lakini sio nasemaga Tanasha hajui kupika.
Hapo sasa.
Tanasha kwamba hajui kupika kitandani, hajui.
Mambo hayaeleweki. Alipofika Kenya akaanza kuonesha.
Kwamba mimi najua kupika.
Alafu Tanasha pia alisemaje? Kwamba hiyo pia ni sababu.
Yeye ni mvivu kupika.
Yeye ni mvivu kupika.
Yeye anajua, yeye mwenyewe alisema.
Yaani anasema mimi najua kupika, lakini pale ambapo sio spendi, pale ambapo naona wa kupika yupo, sina haja ya kutoka kwenda kupika.
Spain. Okay.
Anasema pale nyumbani kulikuwa na wadada wa kazi.
Kwa nini nipike mimi?
Kwa nini nipike mimi?
Lakini sisi Waswahili wakija wageni wanataka upike wewe.
Upike wewe, mama mwenye mji.
Sio uko pale unaangalia masizoni manini chama mapicha madebla cha. Kwa
Lakini hiyo si ndio mila na desturi ya Kiafrika eh?
ya lazima mwanamke upike. Yaani
Kuna wanawake wengine wanasema kwamba yani hawezi kuruhusu mfanyakazi akapika chakula cha mume wake.
ya hiyo ndio unavyotakiwa mwanamke ndio hivyo. Sio mwanamke kwa sababu eti kuna mdada wa kazi wamekuja wageni, wewe unabaki tu upige story na wageni, halafu una sio ni nini kapika huko sini. Hapana, tunataka sisi tunapofika kwako mashemeji, maana ya
Hata Esma si ndio alisemaga hivyo kwamba alikuwa anatoka dukani anaenda anafunga anaenda kupika chakula cha mume wake.
cha mume wake, alafu baadaye bado alieleweki.
Lakini limsizo bado likamtesa tu mdada.
Yani mambo ile ilikuwa nataka umaarufu, nataka ila maproposal yale milioni 200, mwambie kaka yako akupe hela. Kwa hiyo yeye alikuja labda na dhamira kama alivyosema Esma, si ni kweli alikuja na lengo lake, hatujui. Unajuana wenyewe walioana, sisi tuliyasikia tu kama tulivyosikia kutoka kwa kina Esma na Msizwa mwenyewe.
Da. Sema kitu kimoja ambacho mimi nilikipenda kwa Esma ni kwamba anajua nini maana ya mwanamke kwa mwanaume, nini maana ya mke.
Yeah. Kafundwa, akafundishwa kwamba si huu ni wakati mume wangu takiwa ale, nimpikie mwenyewe, sio mdada wa kazi au unamnunulia chakula hotelini unampelekea. Sasa hata kama una pesa kiasi gani, sisi wanaume tunapenda tupikiwe chakula na wake zetu, sio wewe kwa sababu ndani kuna hela nikamnunulie chakula nimletee, si niende hata hotelini nikachukua chakula cha shilingi 10,000 Nataka unipikie, hata kama kina masizi niseme mke wangu umeunguza leo chakula, nikukosoe.
Utakula mwenyewe chakula.
Mke wangu umezidisha chumvi, mke wangu unapikaje siku hizi? Ndio burudani ya ndoa.
Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.